Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCare, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii ambayo inazungumzia mada muhimu inayosema fahamu mahitaji ya mume na mke katika ndoa. Mnaweza kusimama kidogo? Simameni kidogo. Mimi nimesimama muda mrefu na ninyi msimame kidogo. Sasa mnafahamu ule wimbo unasema mteteni Yesu? Mteteni Yesu mlio askari. Sasa nitaomba tunapoimba wimbo, imba sasa kama kijana kakamavu. Mteteni Yesu mlio askari. Tunaanza wote, tunaanza 1, 2, 3, twende. Mteteni Yesu mlio askari, inuweni bendera mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteni Yesu, vitani vikali, leo siku ya Bwana tutashinda kweli. Oh, kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Bwana asifiwe. Haya, kaeni. Naweza kukaa. Wataalamu fulani wanasema hivi, ukipangacho na ukiwazia ndicho kikutokeacho. Maneno mazito sana haya. Ukipangacho na kukiwazia ndicho kikutokeacho. Naomba mnifuate kwa kusema maneno haya. Sema, ukipangacho na kukiwazia ndicho kikutokeacho. Ukipangacho na kukiwazia ndicho kikutokeacho. Wazia lengo lako. Nataka kuwa daktari, nataka kuwa mfanyabiashara, nataka kuwa mhandisi, ninataka kuwa mchungaji, ninataka kuwa muuguzi, ninataka kuwa mkurugenzi, nataka kuwa mlezi. Elekeza hapo. Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Jambo la pili, ili ufanikiwe kwenye maisha yako, ishi kwa juhudi na nidhamu. Ishi kwa juhudi na nidhamu. Nimesema nini? Ishi kwa nini? Kwa juhudi na nini? Nidhamu. Malengo yoyote yanahitaji juhudi. Malengo yoyote yanahitaji bidii. Malengo yoyote yanahitaji kujituma. Malengo yoyote yanahitaji nidhamu. Juhudi ni nia. Nia ikiwepo jambo litatokea tu, kwa sababu nia ipo. Na Waswahili wanasema penye nia pana nini? Pana njia. Penye nia pana njia. Kwa hiyo swala ni nia tu. Atamia nia yako.
Juhudi ni kukataa kushindwa. Kataa kushindwa, kataa kukiri siwezi, kataa kukiri mimi siwezi, kataa hiyo roho. Sema nitaweza, kama wengine wameweza na mimi nitaweza kwa jina la Yesu. Tuko pamoja? Kataa kushindwa, usikiri udhaifu, kiri ushindi. Maneno yanaumba. Ukikiri umaskini utakuwa maskini, ukikiri mafanikio utafanikiwa. Katika maisha jifunze kwa watu waliofanikiwa, ujue wamefanikiwa katika mambo hayo, ni vitu gani vimewafanya wafanikiwe. Jifunze kwa watu waliofanikiwa. Lakini hata wale walioshindwa unaweza ukajifunza kwao jambo, kujua ni vitu gani vilipelekea yeye kushindwa. Vile vilivyopelekea kushindwa yeye kwako ni somo, ili na wewe usifanye makosa ya yeye aliyoyafanya, ili usishindwe. Tuko pamoja? Kuna watu wengine wanasema jifunze tu kwa watu waliofanikiwa, usijifunze kwa watu walioshindwa. Hata yule aliyeshindwa kuna kitu cha kujifunza, ili yale aliyoyafanya kufanya ashindwe kwako ni somo, ili na wewe usirudie makosa yake. Waswahili wanasema hivi, kama hupigani kutafuta unachotaka, usilie kwa kile utakachopoteza. Semeni maneno hayo. Kama hupigani kutafuta unachotaka, usilie kwa kile utakachopoteza. Maanake nini? Maisha ni juhudi. Maisha ni nini? Ni juhudi. Mtaka cha uvunguni sharti ya nini? Ukiavulia maji nguo huna budi kufanya nini? Maisha ni juhudi. Mafanikio hayaji hivi hivi. Sawa sawa jamani? Lazima upambane. Lazima upambane, lazima ujitume. Huu ni wakati wako wewe kijana kuyapa maisha yako maana na thamani. Huu ndio wakati wa kuyapa maisha yako maana. Huu ndio wakati wa kuyapa maisha yako umuhimu. Huu ndio wakati wa kuyapa maisha yako thamani. Thamani ya maisha yako unaitengeneza mwenyewe, haitengenezwi na mtu. Kwa hiyo mambo mazuri yanahitaji nini? Juhudi. Mambo mazuri yanahitaji nidhamu. Bila juhudi, bila nidhamu, sahau mambo mazuri kwenye maisha yako. Utaishia kuwa mtu wa ombaomba, utaishia mtu wa kunyanyaswa. Kijana, kataa maisha ya kunyanyaswa. Na dunia ya sasa, usiposoma utaishi maisha kunyanyasika sana. Kwa sababu hata kama unataka kuwa mfanyabiashara, unataka kuwa nani? Elimu ni muhimu. Kupata maarifa ya hiyo biashara ni muhimu kwa nyakati tulizo nazo. Watu wengi wanaanzisha biashara hawana maarifa, wameishia kuibiwa tu, na wengine kufilisika, kwa sababu wameanzisha vitu ambavyo pia hawana maarifa na hivyo vitu. Ndio maana unakuta mtu mwingine ameanzisha biashara fulani, lakini ameajiri wataalamu. Kwa nini ameajiri wataalamu? Kwa sababu anajua biashara anayoifanya inahitaji maarifa, inahitaji ujuzi. Vijana, msipende maisha ya mteremko, msipende shortcut. Lazima kupambana, na wakati ndio huu. Wazazi wenu wakiwa na nguvu, walezi wenu wakiwa na nguvu, tumieni fursa hiyo vizuri kutengeneza misingi bora ya maisha yenu. Msichezee fursa hiyo, ikipita hairudi.